Asante sana. Kwa majina naitwa Pasco Chaula, ni mfanyabiashara wa duka ambaye namiliki leseni, mashine pamoja na changamoto zote za Kariakoo, na ninapambana kulipa. Nashangaa sana mablaza zangu hapa, watu wazima mna miaka karibia 50 bado ni machinga, kodi mtalipa lini? Ni kosa kubwa sana. Mimi nilikuwa nataka niseme kitu kimoja kwamba pale Kariakoo pale hamna machinga kama walivyosema wenzangu, pale kuna wafanyabiashara, na kwa hatua ya mwanzo na shauri kwa afisa biashara pale Kariakoo meza zote ziondolewe. Baada ya hapo tutajua machinga ni nani. Ndio pointi yangu ya msingi. Alafu vile vile wakati tunawaondoa, na ushauri kidogo kwamba hii Dar es Salaam ni kubwa, ina wilaya zaidi ya 7, yatengwe maeneo ambayo yatatumika kama minada kila wilaya, na iwe siku moja kwa wilaya moja. Maybe Jumatatu tunaenda wilaya ya Ilala, na hata Kariakoo watoe eneo Ilala, Jumatatu tunafanyika biashara ya kimachinga. Kuanzia hapo Kariakoo wanakuwa wamemaliza mzunguko wao. Tukitoka hapo tunaenda wilaya ya Mbagala, napo wanatenga eneo, inafanyika biashara ya kimachinga. Tukitoka hapo Mbagala imemaliza. Tukitoka hapo tunaenda wilaya ya Ubungo, mpaka tukimaliza wiki hawa wafanyabiashara wote kila siku wapo kazini, hamna tena muda wa kusukumana sukumana. Na pale kila wanapoenda lazima akalipe ushuru ili wajue kwamba biashara inahitaji gharama. Kiukweli mnatubebesha mzigo mkubwa sana pale Kariakoo. Mheshimiwa, hautendi haki pale, dada zetu wanashikwa ovyo bila ridhaa yao, kwa sababu barabara zimebana. Huwezi kupita Kariakoo na mkeo au na dadako, utapigana na watu. Lakini hawa wazee hawa sio wa machinga, ni wakusanya kodi wa meza za Kariakoo. Mimi nimeshawahi kumtafutia mdogo wangu meza pale, meza Kariakoo ni 200,000, ukiwa Kongo 300,000, mitaa mingine 150,000. Zinakusanywa hela pale zaidi ya milioni 700 mzee kwa mwezi. Na zile hela zinatembea hadi kwenye ofisi za serikali, kama mnatung'oa kucha tung'oeni. Sasa kule zikifika, ndio maana kufika kwenye utekelezaji, ushachukua bahasha ya watu, unaanza kuzunguka mbuyu. Msaidieni rais. Msaidieni rais. Yaani bila hivyo huyu mama ataonekana ni mbaya, kundi ambalo linamkubali. Na bahati mbaya tukichangia tu kidogo inaonekana pale Kariakoo ni Chadema. Mimi ni mwana CCM na kadi yangu nawatajia hii hapa.
Inatosha, inatosha.
Asante, asante.
Haina.